Katikati ya hiyo mheshimiwa aliniuliza mimi kama leseni yangu ya mwaka huu wa 2026 nime renew. Nimeieleza mahakama kwamba taarifa nilizokuwa nazo kutoka ofisini kwangu kwamba imeshakuwa renewed, na alinipa dakika kwenda kuwasiliana na watu wa ofisini yangu. Ameniambia kwamba iko maombi yashapelekwa, sababu siku hizi submit online yako kwa issuing authority. Issuing authority ni mrajisi wa Mahakama Kuu ambaye ndo anatoa ile leseni za kurenew. Kwa hiyo haiko, iko mikononi wa mrajisi ndio ambaye hajatoa mpaka dakika hii. Na kama ambavyo mheshimiwa amesema kwamba taarifa alizokuwa nazo mawakili watatu tu Zanzibar nzima ndio mpaka leo wamerenew leseni zao. Ni hali ya kawaida ile, siwashtue katika hata huko mitaani huko, si ndio? Madukani utakuta leo mpaka leo mtu leseni hujaenda kuchukua, au sivyo? Kwa hiyo ni hali ya kawaida, si jambo la nini, na hiyo haituzuii sisi kuendelea na shauri. Mahakama imeagiza kwamba tarehe 14 mwezi wa kwanza shauri kwanza yataunganishwa yote, maombi yatakuwa consolidated, kwa hiyo yatasikilizwa kwa pamoja, lakini la pili yatakuja kusikilizwa siku hiyo. Ile hoja ya kwamba whether mahakama ina uwezo au haina kusikiliza haya maombi, hiyo ndio ambayo itakuja itaelezwa.
Ina uwezo au haina uwezo.
Kwa hiyo baada ya hapo ndio mahakama itatoa uamuzi wa kwamba kama mahakama ina uwezo au haina. Kwa hiyo tusubiri hapo.
Ni haya sorry, ni haya maombi ya oh,
Sawa. Ya exemption. Ya exemption. Maombi ya kusamehewa gharama.
kusamehewa gharama, sio ya kesi, maana lazima ifahamike.
Sawa eh? Sio kesi ya msingi kwa sababu imeibuka.
Mheshimiwa, Mheshimiwa,
Ndio. Mahakama imesema kama mwanasheria mkuu anataka kuingia basi kuna utaratibu wa kufuatwa.
kama vile ulivyoelezea. Swali langu Mheshimiwa, mantiki ya hii concern walioieleza leo, wanataka hizi kesi za ubunge za Zanzibar zikasikilizwe bara, sio ndio maanake
Wao wameeleza tu juu ya uwezo wa mahakama.
uwezo
Sasa kwa sababu hawajaeleza hoja zao kwa kina, au sio? Tutasubiri tuje tuwasikilize siku hiyo watakapokuja kusikiliza. Lakini tunafahamu kwamba hoja hiyo imejitokeza pia kwenye kesi ya msingi na tunajua maeneo ambayo wao wamejipanga kuleta kama hoja za msingi na sisi tumejipanga kuyajibu kama hoja.
yaelezea.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutaiachia mahakama ndio itaamua kama ina uwezo au haina uwezo. Sawa? Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hili la nani kama nilivyosema, labda lisiwape ni kuwatuliza joto tu wale, au sivyo?
Ile kachomekea tu
Lakini haitusumbui sisi. Na ndio maana mheshimiwa kama sasa ndo hatujui watasema wanataka kusema nini. Uwezo huu anaona nani? Au sivyo? Kwa hiyo ndo hajasema.
alitaka kusema pale jamaa jaji akazuia.
Kwa sababu anasema ukisema huyu hana uwezo, mwenye uwezo nani? Au sivyo? Kwa hiyo ndo tusubiri tuje tusikilize siku hiyo na alafu then tupate kujua.
Alitaka kusema kesi hizi zinataka kusikilizwa.
Tumefahamiana vizuri jamani? Haya, asanteni na washukuru sana. Haya, asante. Haya.
Asanteni kwa.
Haya.